La kwanza ni kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe msaidizi wake namba moja imeweka kipaumbele kikubwa sana katika kuwawezesha vijana wetu wa taifa hili. Serikali inatambua vijana wengi ambao wengine wamo humu ndani na wengine ambao hawajafika leo katika kongamano hili hawana mitaji ya kuanzisha shughuli zao, na pengine saa zingine wakienda kwenye taasisi zetu za kifedha, yani mabenki yetu, wanakuwa ni ngumu sana kukopesheka kwa sababu hawana dhamana ya kuwekeza. Serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mipango mikakati madhubuti ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza kupata mitaji ya kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mengi yamezungumzwa hapa juu ya mikopo ya 10% ya halmashauri, yani 442, 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe mwenyewe umeshuhudia shughuli zinazofanyika na hawa wanufaika wa mikopo hii kwenye mabanda kule nje. Lakini ukiachilia kwamba mikopo hii imekuwa ikitoka kwa kipindi kirefu na kuna zaidi ya bilioni 233 ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais zimeshatoka kutokana na mikopo hii ya 10% kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Kwa sasa, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake, serikali iliweka kizuizi niseme au zuio la kutoa mikopo hii ili kuweza kupitia upya namna mikopo hii ilivyokuwa inapatikana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa inalazimu lazima vijana hata mwenye wazo atafute wenzake wawe kwenye kikundi, huenda wazo ni la kijana mmoja au mtu mmoja, lakini ilikuwa inatoka kwenye vikundi peke yake. Sasa serikali hii ya awamu ya sita ilitambua changamoto hiyo, na ndiyo maana kuna review inayofanyika ya mikopo hii, na timu ile tayari imeshafanya review hiyo na kuwasilisha taarifa ile kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya hapo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kutoa go ahead kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo tena hii ya 10%, ambapo sasa tunatarajia kuona kwamba kijana mwenye mawazo mazuri yanayoweza kuongeza tija na ufanisi kwenye taifa letu naye akaweza kupatiwa mkopo wa 10%, si lazima awe kwenye kikundi au vikundi na wenzake. Kwa hiyo bado inabaki kuwa ni mikopo ya 442 kwa maana 10%, lakini itabadilika katika namna ambavyo inatolewa. Pale ambapo mchakato utakamilika, taarifa rasmi itatolewa na serikali na vijana mnakaribishwa kuweza kuendelea kupata fursa hizi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto nyingine ambayo tunaiona sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ni namna ya vijana hawa kupata taarifa ya mikopo hii. Wakurugenzi wa halmashauri na wengine wako hapa wamekuwa hodari katika kutenga fedha hizi, lakini wale wanufaika wenyewe kuweza kufika na kujua fursa zilizopo imekuwa ni changamoto. Nalo tunaliangalia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuweza kuona ni namna gani mikopo hii kama walivyofanya serikali ya mkoa wa Dodoma kuweza kuwakaribisha kwa njia ya mitandao, basi vile vile mikopo hii ikaweza kupatikana kwa unafuu. Na tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wenzetu wa e-government wanakuja na mfumo ambayo mikopo hii itaombwa kupitia mtandao, na yule anayekidhi vigezo basi naye aweze kupata mikopo.